Na unafanya hivyo kwa sababu umeshaifahamu kweli, na kwa kuwa umeifahamu kweli, unasimama katika hiyo kweli kwa uaminifu, bila uoga, bila wasiwasi, bila mashaka yoyote. Unakuwa tayari kusimama kama askari wa Yesu Kristo. Wakati mwingine watu wanamkana wanapoona changamoto, wanapoona magumu, wanakana. Lakini nataka niseme, tunapopata kipaimara, wapendwa, siku ya leo tunapewa hadhi ya kuwa askari aliye tayari kuteswa.
Mtoto unapomfundisha, Biblia imesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sasa tumemlea, tumewalea watoto wetu, tunaenda kutoa viongozi bora, tunaenda kutoa watumishi wa kanisa, tunaenda kutoa watumishi wa serikali, tunaenda kutoa walinzi wa taifa letu. Na zaidi, ukishamkabidhi mtoto kwa Mungu namna hii, tunaepusha vitendo vyote ambavyo vimekuwa vichafu mtaani vya kuvuta bangi, ushoga, usagaji. Kwa hiyo mtoto ukimfundisha kupitia kanisa, tunatengeneza vijana bora na taifa bora.
Na wasii wazazi ambao watoto wao bado hawajapata kipaimara waingie katika darasa la kipaimara linaloanza mwezi wa 5 au mwezi wa 6 mwakani, ili kana kwamba miaka miwili inayokuja au mwaka na mmoja na nusu wao nao wamepata kipaimara na katika mafundisho na waweze kupata kipaimara kwa mwaka unaofuata.
Kama mzazi najisikia furaha sana, nimefurahi sana, furahi sana, nimefurahia siku ya leo, nimefurahia watoto wangu kuhitimu mafundisho ya kipaimara. Ni watie moyo tu kwamba waendelee, maana hii ni kazi ya Mungu, ni kazi nzuri ambayo inamletea Mungu utukufu.
Leo nina furaha kwa kuwa nimebarikiwa. Nimekuwa mshirika wa kweli na mwenye haki na kuchangamka hata milele na milele.
Nimebarikiwa, nimekuwa Mkristo mtakatifu, Mkristo aliyokamilika.
Pekee napenda kuwashukuru wachungaji katika kanisa hili, wainjilisti na walimu walionifundisha katika mafundisho ya kipaimara. Mungu awabariki sana, kwani wamenifikisha katika hatua kubwa na nimeweza kuvuka.